Naam, tukirejelea taarifa ya shambulizi la Garissa ni kwamba kufuatia shambulizi la chuo kikuu cha Garissa, wanafunzi na wahadhiri walionusurika walihitajika kusafirishwa makwao kwa ajili ya usalama wao. Lakini waathiriwa hao wa shambulizi hilo la Garissa wanakabiliwa na changamoto zipi baada ya Wizara ya Elimu kusema kwamba watalazimika kuendeleza masomo yao katika chuo kikuu cha Moi bewa la Eldoret?
Tangu kushuhudiwa kwa shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa, swala la jinsi ya kuwapa wanafunzi na wahadhiri walioathirika kwenye mashambulizi hayo mazingira mbadala ndilo lilosalia kuwa fumbo, huku baadhi wakiwa bado wameathiriwa kimawazo. Mapema leo, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi alisema kuwa wanafunzi hao watasajiliwa katika chuo kikuu cha Moi ambapo wataendeleza masomo yao. Serikali imesema kuwa wanafunzi hao hawatahitajika kulipa karo zaidi.
We have closed Garissa University College indefinitely. As to whether the students will return to the same college or not, we have answered that question in the sense that we have said all students who have been there will be distributed in the mother university, that is Moi University.
Msimamo huu wa serikali umewapa afueni wanafunzi wengi. Mfano Joseph Ashira King'ori aliyekuwa amezongwa na mawazo asijue jinsi angegharamia masomo atakaporudi shuleni.
Kongwe, unajua Eldoret ni pahali ambapo hata sijawahi enda, ni pahali ambapo tu mimi nasikia tu, lakini nimetayarisha fikra zangu kwa sababu najua lazima kuna jukumu lazima nitimize kwa maisha. Lazima nitayarishe fikra zangu vyenye itakuwa, nitashukulia tu.
Upande mwingine kuna wahadhiri wa chuo kikuu cha Garissa wanaohisi kusahaulika. Wanasema hadi sasa hawajui hatima yao.
For us moving to some other campus, or Moi University campus, this will ensure security because the environment in which we have been, when you walk normally, you are always aware of what is happening around you. So at least when you are in some other place far away from Garissa, you walk with some sense of security.
We are beginning to suspect that some of the students unaccounted for could have been kidnapped by the terrorists. We want the government to come off clean so that this matter is properly documented and recorded for posterity.
Vilevile wadau wa tawi la Eldoret wanadai serikali haijafanya lolote kuwasaidia wahadhiri wa vyuo vikuu. Kinachosadifu ni kuwa mwanafunzi huyu pamoja na mhadhiri wake wamejawa na kumbukizi za matukio yaliyokumba chuoni Garissa.
Nilikuwa darasa nikisoma, nikasikia mlipuko wa risasi ukilia kwa hapo karibu na lango, kwa sababu ile darasa nilikuwa nasomea ilikuwa karibu na lango. Mimi nikatoka tu nikaruka tu ukuta sehemu hii ingine, sasa nikapotelea kwa shake up.
It was around 5:30, 5:35. So as I was walking towards the gate, the main gate, the lights were dim actually. When we woke up, lights were dim. You could barely see. So as I walked towards the gate, just right inside the gate, there's a mosque. And some few people are speaking inside the mosque, so I'm guessing they were praying.
Yote 9, 10 ni kuwa Wakenya wengi wanasubiri kuona jinsi wizara ya elimu itatatua masaibu haya. Elvis Kosgei, KTN Leo.